Heri wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana. Pokea sadaka zetu Mungu wetu Baba wa mbinguni. Pokea Bwana mioyo yetu Baba wa mbinguni. Vyote ambavyo tunavyo ni mali yako na vilivyo vyako Bwana tumekutwalia. Tunaomba Bwana ukatuongeze maradufu na zaidi, tuwe na moyo wa kujitolea kama vile Yesu Kristo alivyojitolea kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu, nasi tujitolea kwa mali na hali zetu kwa ajili ya utumishi wako, maana umesema unawaheshimisha wanaokutumikia. Upendeze Bwana utende hayo. Na tena Bwana, sasa maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu vikapate kibali mbele zako kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Kaeni tafadhali. Bwana asifiwe. Tunaendelea kukumbushana ya kwamba ni vizuri tusimsahau Mungu wetu kwa vyote ambavyo anavyotupatia. Tuwe Wakristo walio hai, sio Wakristo walio hoi. Kwa hivyo nawakumbusha hayo kwa ajili Mungu aendelee kutusaidia sana. Maana pesa tunazo ni za Bwana, si ni kweli eh? Leo tunajifunza kutokana na, kama kuna mgeni, sijui kama kuna mgeni, jina langu naitwa Bernard Mberi. Kwa neema ya Mungu mimi ni mchungaji wenu kwa kipindi hiki. Mathayo mlango wa 9 mstari wa 9 hadi wa 13 tulisoma, na mstari wa 18 hadi wa 26 tulisoma. Inatufundisha somo moja kubwa ya kwamba rehema ya Yesu inawatafuta na kuwarudisha wale wasiostahili, waliovunjika moyo na waliokata tamaa. Kwa ufupi, rehema ya Mungu inawaita wenye dhambi, si wenye kujiona waadilifu. Ya kwamba jamani, tukiwa katika dunia hii kuna mambo mengi ambayo tunayashuhudia, lakini rehema za Mungu ni kubwa katika maisha yetu. Sote tuko hapa tumestahilishwa na Yesu. Hata mimi niko hapa nimestahilishwa na Yesu, sio eti kwamba nimejistahilisha. Maana tukiangalia wale walikuja kwetu nyumbani, mlisikia zamani kwetu pale, ndo mpate picha kina babu zangu ambayo sasa huyu babu ambaye tulimzika juzi, wao walilelewa, baba yao alikuwa mmoja, lakini baba yao alikuwa na wanawake wangapi? Watatu. Sasa ukiangalia hiyo familia kweli, zamani wao wakiwa wanabatizwa, baba zangu walikuwa wanaambiwa hawabatizi watu wa kutoka Kaya. Maana mnajua Kaya, kama mnajua mambo ya Kaya, Kaya walikula mtero na watu wa Wadigo. Wadigo walikuja wakaishi pale. Sasa mkienda Dembo mnakuta Waislamu wako wengi pale. Good enough ni kwamba wale Waislamu tuko nao wengi pale ni marafiki zetu. Hata ukiangalia kwa mchango walichanga sana. Na huwa tunashikana kama wandugu pale Dembo. Pale Dembo hakuna Wakristo na Waislamu, we are all one community. So unakuta ya kwamba wale wazazi wetu wa kitambo walikuwa na tamaduni zao. Kwa kweli kama watu wangekuwa wanafuatilia hizo tamaduni, leo hii msingepata padri anatoka Kaya Kikoro, mahali ambapo wazee wa zamani waliishi na wake wengi. Si ni kweli? Lakini kwa sababu tu ya ile inaitwa rehema za Mungu. Sasa mahali ambapo watu walikataliwa wasibatizwe, Mungu ni tofauti. Anahakikisha mahali watu walibaguliwa, anatoa mtu mmoja hapo wa kupanga ratiba ya kubatiza watu. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye Mungu sasa. Mawazo yake sio kama mawazo yetu, ni Mungu huyo. Fikira za Mungu sio kama fikira zetu. Maana Mungu katika wengine wanatengwa hapa duniani, Mungu yeye hawatengi, anawatengeneza. Uone tofauti, wanadamu wanatenga, lakini Mungu anafanya nini? Anatengeneza. Sasa hata hii kitu nimepata tu sahihi hapo kwamba wanadamu wao wanatenga, Mungu anatengeneza vilivyotengwa. Kwa hivyo huyo ndio Mungu ambaye anastahili sana. Tukienda mbinguni kuna mambo ambayo tunaweza tukashangaa. Maana ukienda mbinguni wale ambao ulitarajia utawaona hutawaona. Na wale ulitarajia hutawaona uwakute pale mbinguni. Maanake yale ambayo Mungu anafanya si kama mwanadamu. Mwanadamu anaangalia utu wa nje peke yake, lakini Mungu anaangalia utu wa nje na utu wa ndani.
Bwana asifiwe sana. Mungu anaangalia, maana wengine pia wanasema msiangalie nje, lakini nje lazima tuangalie kwa sababu ndio hiyo tunaona sisi. Ndani sisi tumeachia Mungu. Kwa hivyo hata watu wengine wanapenda kujivika haki, wanasema ati mimi msiniangalie kuvaa kwangu, maana Mungu haangalii mavazi. Nani alikwambia Mungu haangalii mavazi? Mbona ikawa recorded kwamba kuna mtu alicheza nguo zikaanguka? Mungu anaangalia ndani na nje. Bwana asifiwe sana. Sasa leo tunataka tujiondoe katika hali ya kujivika haki. So point yetu ya kwanza, rehema ya Mungu inawaita wenye dhambi, si wenye kujiona waadilifu. Wenye dhambi mnaitwa naye. Unaona vile Roho wa Mungu alivyo, eh? Kwamba hata wao hawakujua tunahubiri maneno, mimi sikujua wanaimba huo wimbo, lakini kwa ndio ujue ya kwamba kanisa lako ni la kiroho. Ni wewe peke yako labda hauko wa kiroho, lakini kanisa lako ni la kiroho. Unaona hata mahubiri tunatengeneza inashikana na ujumbe na wimbo. Yesu alimwita Mathayo mtoza ushuru, mchotaji na mtengewa, na anakula pamoja na wenye dhambi. Mafarisayo walipolalamika, Yesu alisema, nataka rehema, si dhabihu. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sote tunaitwa Bwana aliowaita. Mnakumbuka wimbo eh? Awajebangilon Bwana, yani Bwana ocha ocha dibanga boss. Yesu alikaa pale mbinguni akatazama ni nani ataenda pale duniani. Wanadamu wengine walienda, Yesu akatoa mfano, wengine walienda, walitumwa, watumwa wengine wakauliwa. Lakini pia Yesu alitumwa akaja akauliwa, lakini alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Huhitaji kujisafisha kwanza kabla ya kumwendea Yesu. Anakuita ulivyo na vile ulivyo kimaumbile yako. Kipaumbele chake ni rehema, si sifa za kidini. Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu wengine wanafikiria kwamba wanaitwa kulingana na sifa za kidini. Eti sisi babu yangu ndiye alitoa ploti kanisani. Hiyo haikusaidii. Hiyo hainisaidii. Eti mimi nianze kujigamba niseme babu yangu mwasare wangu alikuwa lerida. Hiyo hainisaidii. Lakini Bwana anapenda moyo uliovunjika na moyo uliopondeka, maana yeye haudharau. Kwa hivyo Bwana anatuhitaji. Bwana anakuhitaji wewe. Na wewe ukiwa hai na mimi nikiwa hai, ni wakati wa kutengeneza ni sahihi. Manake ukilala na wene bandu bamu ama nasikire ama kwa sikire, kuna watu wengine eti mtu akifa watu wanamwombea eti aende mbinguni, tunampimia Mungu hewa. Ati kusema ai Mulungu he, tunamwombea huyu umweke mahali pema peponi. Acha nikwambie, ukitaka kuwekwa mahali pema peponi ni sasa, uchague. Maana ukishaenda ni basi, na mwili hauna ushirika na wanadamu tena. Unajua mwili hata unaweza chomwa, haujui. Mwili unaweza kaa mochari uharibike, haujui kama umeharibika. Sisi ndo tunajua. Sasa ni vizuri uangalie sahihi, utengeneze maisha yako sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jamani, Yesu alikuja kwa wenye dhambi, lakini hataki dhambi iliyoko ndani yetu endelee kutusonga songa. Tuendelee kutubu, lakini haimaanishi tuzui. Biblia inauliza, je, rehema na neema ya Mungu izidi na zidi na sisi tuzidi kudumu katika dhambi? La hasha. Sasa hatustahili kukaa katika dhambi. Tuondokee dhambi, na cha muhimu usiangalie watu wengine, ujiangalie wewe mwenyewe. Maana beko bandu bonya makosa kwa makosa kabambao. Kwamba mimi siendi hilo kanisa kwa sababu hilo kanisa watu wanaenda hata ndibielie. Sasa kabona okwaelie kwa wetaja ndibielie, maana kaona koela ndiko taja. Sasa wewe pia unaingia kwa dhambi zaidi, maana yake unawakashifu. Maana watu wengine wanasema weke fulani bajibona bela, lakini as you are speaking like that, hata wewe unaingia kwa dhambi. Na kama wewe umeona umekuwa mtakatifu ama umekuwa mweli kwa kweli, basi you're not supposed kuangalia wenzako. Toa kwanza boriti ndani ya jicho lako, ndipo uone kibali kibanzi. Si ndio? Mnajua wimbo eh? Naomba tuimbe basi, mnisaidie maana siujui sana. Hamujui? Basi hatuimbi leo. Pointi ya pili inasema rehema ya Mungu inagusa kile wengine huepuka.
Kuna mambo mengine umaskini wako watu wanaweza wakakuepuka. Watu wanaweza ukawapigia simu wasishike simu yako. Maana baichi, ai mjama katika bia simu, huyu mwana wako katika bia simu ni bwasi. Hata kuna waheshimiwa wengine wakipigiwa simu huwa hawashiki. Maana wanafikiri wengine wanasema mchango mchango, kanisa limezidi na mchango. Na mimi nauliza, mbona jana ulikula na leo unakula? Maana ufalme wa kidunia unahitaji nini ndio uendelee? Ufalme wa duniani unahitaji kodi, si kweli eh? Na kodi mnalipa ama mlipi? Mnalipa na pesa za kina nani? David Eda msekesha David Mrasha. David Eda tu. Kodi mnalipa na pesa za nani? Si zetu. Pesa sio zetu. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Kwa hivyo hata ile kodi tunalipa ni pesa za Bwana. Imagine. Pesa za Bwana bado ndo zinalipa kodi. Alafu sasa watu wengine wao wanachoka, wanasema ya kwamba ati sisi kanisa imezidi na mchango, leo siendi. Alafu ukakunda kufuya dali Mulungu naomba kunikumbuke, alafu ukakubora unikumbuke Baba. Lakini wao alafu tena wanakumbusha Mungu eti unapozuru wengine kusakenida kusakenida mkiri kunisikire iji kwa sela. Yaani baba kumbusha Mulungu kwamba kakasela bandunyi kusekenida seji kwa baidia bazima na ini, lakini omlazi Mulungu mala gogake kwa baitala bada. Maana Mulungu abakunda ya kwamba hizi pesa tuko nazo, mali tuko nazo ni mali za Bwana. Hivi jana nilikuwa nasema Dalton, kama hujajua, na Bibuzade nilikuwa nasema ai, hizi pesa zingine niziache nyumbani ama vipi? Maana mambo ni mengi. Unajua shetani anatembelea kila mtu. Si kama nyinyi mnafikiria ni nyinyi peke yenu. Shetani anatembelea kila mtu. Lakini nikasema hapana, mnada unaendaje vibaya na labda Mungu wewe ndo atakuinua usaidie watu wengine. Na unajua wakati unatoa Mungu anafanya nini? Anakuongezea. Hivyo ndivyo naamini jamani. Na wewe unataka uamini hivyo. Sasa hapa pointi ya pili inasema Mungu anagusa vile ambavyo wanadamu hawezi kugusa. Rehema za Mungu zinagusa kile wengine huepuka. Ndio tumesema wanasiasa wanaokukabia simu, hai mwazina mchango, wazira hata kwanza muona hapa ngo mchango si 10. Hata huko kwenu siji labda mtume mwakilishi. Lakini Mungu hachoki na sisi. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu yeye vilivyoepukwa, kama hapa kuna binti wa Yairo alikuwa amekufa na hivyo alikuwa mchafu kisheria. Ilikuwa inasemekana kwamba mtu akifa hawezi kumgusa. Hata hivi unashindwa sasa, si wale mortuary attendants walikuja kuchipukia wapi? Maana kitambo ilikuwa mndu kafa ndeko mbwada. Lakini kazigana nicha abantu bose mfuye, abantu batibe kumbwada. Maana ke ngera wafo idako ngoru, ata ngera wako nero kenchi kwa mbwada. Sasa angalia hiyo sheria vile ilikuwa inasema kwamba hivi ilikuwa ile kuconfirm, maana mnajua mtu akifa lazima utaconfirm bantu babwada au lugalo aha. Vibwade na buni icho kumanya jide njere babo hapo malaga muka na chende jifundishe jide mwenjerege. Sasa kama mtu kafa wafungwa au mtu kafa mzinyi wafungwa hata ngera hospitali wafungwa angera mufungike simanya mwaichi kwa kibando fungwa nyelo ngera mwaichi kunchumba. Sasa ijidafika mochari ndiko njama mkumbe odeka wa kunyora. Sasa niko ubaba odu wabe bwado niko dikotela ikamba ndebe mfunga ama wajinyora. Manake mpaka wanataka kuconfirm ili wajue. Bwana asifiwe sana. Sasa watu walikuwa kwamba mpaka watashika mtu wa confirm kama amekufa, lakini ngera baba badana mndukacha wafo mama bada wafo haida bwana boro waoma boro abamugera bakalia sairo na abako bambwada na mkono, lakini abamuaza kubadana na mdi na kijiti. Sikabona tendo abenya bora Yesu endafwa. Yesu alipokufa wale wengine ili kuconfirm walikuwa wanatumia mkuki wakiwa wanadunga katika tumbo lake, alafu ndo katoka damu na maji, waka confirm this person is dead. So hawakuja kumvunja vunja miguu kama wale wengine waliokufa na Yesu walivunjwa vunjwa, lakini Yesu akaconfirm na mkuki wakakuta, yani ndio juu kwamba Yesu hata kama alikuwa amekufa, lakini alikuwa na nguvu hata za wale wengine ambao walikuwa ni watawala, hawangeweza kumvunja vunja. Bwana asifiwe sana. Na huyu ndio Yesu ambaye tunasema habari zake na rehema zake leo, ya kwamba yale ambayo wanadamu hawawezi kugusa.
Huyo ni wa kwanza ambaye alikufa, alionekana ni mchafu. Mtu ukigusa unakuwa mchafu, unatengwa. Lakini Yesu anaenda anagusa mtoto wa Yairo na anamfufua, manake yeye ako na uwezo, Yesu ako na nguvu. Yule mwanamke alikuwa na damu kwa miaka 12, hakupaswa kugusa mtu yeyote, lakini alienda akamgusa Yesu. Bwana asifiwe sana. Na Yesu hakuchafuka. Wengine wangeguswa wangechafuka, lakini Yesu hangeweza kuchafuka, manake amekuja kusafisha ulimwengu ambao uko na dhambi tele. Amekuja kutakasa wanadamu ambao wako na manyonge mengi, na sote tunamhitaji Yesu aendelee kututakasa. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Lakini Yesu alimruhusu mwanamke kumgusa, na yeye mwenyewe Yesu akashika mkono wa yule msichana aliyekufa pia. Inatufundisha nini? Yesu hachafuliwi na uvunjifu wetu. Anaenda kwa aibu, anaenda kwa mambo ya ugonjwa, anaenda kwa watu wa mauti ili kuleta uponyaji na heshima. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako si heshima. Kwa kuko ahangira abantu bakumenyere, Bwana ndo abekumenya. Nasema ya kwamba Yesu yeye hajali eti wewe uko namna gani, anataka uje vile ulivyo. Sai jiko na watu sema niko mkaunga. Hiyo verse 1. Niko Yesu na Je, tumejifunza kwamba rehema hutolewa bure, lakini inakutana nasi katika imani. Tumtumaini Yesu ndiye njia ya kupokea anachotupatia. Bwana anasema nasi siku ya leo ya kwamba vilivyodharauliwa anaviinua. Watu ambao hawashikwi na wengine, maana katika hii dunia kuna classes, lakini Yesu hana classes, anatupenda sote. Twende mbele za Bwana kwa hiyo rehema, maanake huenda Mungu ameachilia rehema katika maisha yako, lakini hiyo rehema umechukulia bure. Wewe kuna watu ambao wamebarikiwa na watoto, wameolewa, wameoa. Wewe pia watoto wako wameolewa, wameoa, unajifananisha na wao. Wao hawatoi shukrani na wewe hutoi shukrani. Kuna watu ambao wamebarikiwa na watoto, wengine wanatoa shukrani kwa madhabahu kwa sababu wamepewa watoto. Wewe hutoi, maanake unajilinganisha na wengine. Rehema za Bwana si za kulinganishwa na wengine. Harusi imeingia kwako na kwangu si kwa sababu ya uwezo wetu, ni kwa sababu ya rehema na neema. Hii rehema tusichukulie bure na neema. Huu ni mwaka ambao tumesema the unmerited favor of God. Mungu anahakikisha kwamba mwaka huu anaachilia kibali cha neema katika maisha yako. Kibali hiki usikichukulie jambo la kawaida. Twaja kwako Bwana majira haya, tusamee Mungu, tumekukosea kwa mawazo, maneno na matendo. Bwana, ikupendeze mchana wa leo ukatuhurumie sisi. Bwana, hatustahili, lakini unatustahilisha kwa damu yako. Bwana, ulimstahilisha mama yule aliyetokwa na damu kwa miaka 12, mama ambaye alikataliwa na jamii, lakini wewe hautukatai. Hapa duniani kuna watu wanatukataa, lakini wewe Bwana hauwezi kutukataa, maanake upendo wako ni mkuu zaidi. Bwana, kuna wengine ambao wamedharauliwa Bwana, wakati wengine wanahesabiwa, wao hawahesabiwi, maana hawana kitu. Lakini wewe Bwana, hata wale hawana kitu unaweza wapa vitu wakawa navyo na jina lako likatukuka. Bwana, heshimisha nyumba ambazo zimedharauliwa. Heshimisha vijana wetu ambao wamedharauliwa. Heshimisha Bwana watoto wetu ambao wamedharauliwa, hata na masomo yao na kazi zao. Bwana, umesema vile ambavyo ni vinyonge Bwana utavikweza, na vile ambavyo vimejikweza utavishusha. Bwana Mungu utusaidie. Bwana, kumbe mawazo ya wanadamu sio kama mawazo yako. Wewe Bwana unatuwazia mawazo mema. Wengine walifikiria ya kwamba watoto wetu watakuwa makondakta siku zote, lakini Bwana unawawazia mema. Siku moja wanakuwa madereva, Siku moja Bwana wanakuwa na magari yao, maana inawezekana katika jina la Yesu. Vilivyodharauliwa Bwana katika kanisa hili ukaviinue, ili Bwana vilivyojikweza vikapate aibu katika jina la Yesu. Asante Mungu, maana unastahili na unaweza. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Unaweza.